Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Kama unavyozidi kuona hapa, umati umezidi kutiririka, na hapa pembeni yangu hapa ni madada wa washabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Kabisa.
Kwanza angalia hata jezi zao zinavyong'ara.
Tunang'aa, tunang'aa, tunang'aa.
Unafanya nini? Na zile za wapinzani je?
Yale mafuvu.
MCB.
Jezi zina mafuvu.
Wanafanyaje?
Wako wengi, kuna majini mle, kuna mazombi.
Hadi Mama J.
Hey!
Kati aibu zaidi.
Kawafanyaje?
Kati aibu. Sasa wao walikuja kuzindua uwanja huu, walikuja kumzindua Mama J. Sisi tunakuja kuzindua timu ya mabingwa. Ushanielewa?
Sasa subiri nakuuliza swali dogo tu.
Ndio.
Leo hii Barbara CEO amefanya kazi kubwa pale kwa upande wa Simba Sports Club.
Kabisa.
Wewe unamzungumziaje labda kama dada yetu kipenzi?
Yaani
CEO.
ukimzungumzia Barbara, yani ni sawa sawa umenichana damu yangu afu umeiona inamiminika kama Barbara. Namkubali kwanza, ni mwanamke mwenye msimamo. Alafu pili anaipenda timu yake.
Napenda.
Yaani kuacha mambo mengine yote, Barbara ni Simba damu, tofauti na yule mwenzetu aliondoka yule msukule. Sio nena ule ulikuwa unajinadi sio Simba damu, lakini nakwambiaje Barbara kama Barbara, achana na yule mwanamke mwenye akili yake timamu.
Wakati Msukule ameenda upande wa pili alikuwa akimshambulia sana, lakini baba mwenyewe alionekana kwamba sitaki.
Anaitwa maneno ya mkosaji wewe. Yule kaona tumemkataa Simba, tumemwona sio mtu. Unanichelewesha kuangalia mambo matamu. Angalia mambo matamu, inaitwa Simba Sports Club.
Msubiri kwanza kabla hujaondoka. Uwanja unatapika.
Mama, uwanja sio unatapika. Uwanja umefurika. Sio kutapika, umefurika pa kuweka mguu.
Wananchi waliweza kuujaza uwanja takriban mpaka ilipofika majira ya saa 7.
Kwanza unanikera.
Lakini
Unanitajia wananchi, wananchi kina nani?
nimeuliza, lakini bado naweza swali.
Kera, usirudie tena, siwajui wananchi.
Wewe unawajua kina nani?
Siwajui wale. Wale
Bado?
Walijaza uwanja kwa kuruka mageti, kwa kuvamia uwanja shamba la bibi. Makundi matano wameruka. Sisi tuna tiketi na
Hem, tuoneshe tiketi.
kama uwanja utakuwa umejaa sisi tutabakia nje.
Manara anakuangalia, mtuoneshe tiketi.
Manara mtu mdogo tu bwana.
Tiketi anazo bwana, tiketi anazo.
Tiketi haturuki ukuta. Wao walivunja geti. Walibinjuka.
na kadi tunazo.
Umekujaza zilikuwa mbwembwe.
Na kadi tunazo, na kadi tunazo.
Kadi tunazo.
Tunazo, tunajiamini.
Sasa mechi saa 11, wewe unaenda kumpiga bao ngapi TP Englebert Mazembe?
Yaani nakwambiaje, unaambiwa hivi hata moja tu la ushindi, alafu sisi tunafunika, tunamaliza, tunafunua wa.
Katika mtanangi wa leo, karata yako unaitupa kwa nani? Labda huenda akapiga bao lenyewe la chini.
Ujue hilo sio la kuuliza, mimi Simba Sports Club.
Nani sasa
Simba 100%.
anashinda? Sijakataa, nataka atakayefunga goli siku ya leo.
Atakayefunga wako wengi sana.
Nipe hata watatu.
Naweza nikakutajia mmoja alafu kumbe akafunga mwingine.
Nipe hata watatu.
Wewe angalia mpira.
Nipe hata watatu dada yangu.
Alafu unaweza ukautopola.
Subiri kwanza, subiri. Habari yako kiongozi?
Salama kaka, vipi hali bwana?
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Niambie.
Kama kawaida
Bwana, naona watu wametapika ndani wanaingia nyomi kama losi.
mchezo, kuna mtu yuko ndani ananiambia huko apatamaniki ncha kwenye unaona?
Naona furika la watu bado limezidi vile sham sham kama losi.
Kabisa kabisa, hamna baki nyumbani. Sio nataka tumuonyeshe yule. Tumeanza kuja uwanjani kabla yake.
Sasa wananchi walitamba kwa Mama J. Wewe unatamba kwa nani?
Hapana, sisi hatunaga habari hizo. Sisi mashughuli kwa uwanjani tu. Mama J sisi hatuna Mama J sisi.
Kwa hiyo Mama J wewe
Surprise sisi kwa Mama J. Sisi surprise yetu sio Mama J.
najua nyinyi pira biriani inapigwa hapa.
Kama kawaida.
Endapo itatokea mkapoteza.
Hapana, haiwezekani. Haiwezekani, ndio maana tumchagua mkubwa mwenzetu.
Leo amekosekana Luis Jose Miquissone, ameondoka naye Chama. Lakini pia vile vile kuna uwepo wa Sakho, kuna uwepo wa Banda. Vipi wale watu wanaweza kwa replace ule uwepo wale watu?
Mpira jinsi ulivyo kwamba Chama sawa, mimi jinsi nilivyo siwezi kufanana na wewe.
Ni kweli.
Ila tuna imani Banda na mwenzake Sakho wanaweza wakaja kuleta kile ambacho walikuwa wanatupa Miquissone na Chama.
Endapo ikatokea leo ukapewa wewe kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ukaambiwa una Sakho, ukaambiwa una Banda, pia vile vile ukaambiwa una Luis Jose Miquissone, pia vile vile ukaambiwa na nani? Una Clatous Chota Chama. Wewe kama kocha utamsajili nani?
Mimi bwana, wale wale wawili waliondoka. Wale wale wawili waliondoka.
Kwa nini usiwape priority wale waliokuwepo?
Nakwambia hivyo.
Kikosi chetu wachezaji wamefichwa mpaka leo hii tunakuja kuwaona hapa. Hatujaonyeshwa mechi yoyote ya kupa matokeo. Kwa sababu hilo swali ukiniuliza sasa hivi nitamchukua Chama, nitamchukua Miquissone. Lakini nilikishaona hawa, kama utanitafuta tena ndio nitakwambia sasa.
Mimi nitakutafuta baada ya mechi kuisha.
Hamna shida brother.
Lakini usiondoke, nataka nikuulize kitu kingine. Mwananchi ana mechi leo hii majira ya saa 12.
Ndio.
Mwananchi kama ana mechi, wewe unamwombea nini labda mtani?
Kwa kweli Yanga wakumbuke hapa nyuma, kwa sababu wameng'ang'ania kwamba oh, sijui uzalendo mbele, uzalendo mbele. Hapa nyuma walienda pale kuna nini kupokea wachezaji. Waenda kupokea wachezaji wa timu pinzani. Sisi hatuwezi kuombea lolote. Sisi tuna shughuli yetu. Hatuwezi kuombea chochote. Kama wanapoteza wapoteze.
Kwa hiyo kama litakalotokewa liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe kwa wao.
Liwalo na liwe blaza.
Basi
Acha inyeshe tuone panapovuja.
nilikuwepo pamoja na hawa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ambao leo hii unawaona wamepirika hapa kwa ajili ya kucheki pambano. Sina mengi ya kuziada, endelea kufurahia nasi HBTV. HBTV sisi ni soka kikwetu kwetu, tunakuletea burudani. Simba hayo. Mtani anakula ngapi leo TP?
TP anakula mbili.
Mbili.
Anakula mbili.
TP anakula mbili.
Anakula mbili.
Magoli unampa nani leo?
Dakika ya 7. Pape Ousmane Sakho.
Sakho!
Sako!
Bao la kwanza litafungwa na Osman Sakho. Bao la pili litapigwa na nani?
Dakika ya 48. Dakika 58.
Dakika 58.
Peter Banda.
Dakika
anapokea vizuri Peter Banda. Peter Banda kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison anapiga ndefu kwa pale. John Raphael Bocco. Boko na
Boko!
Boko!
Oye! Hawa ni mashabiki wa soka wa klabu ya Simba, wamedamshi kweli kweli, na wenyewe wanayo haya ya kukwambia ya kwamba tusubiri na dakika 90 tutajua ni kitu gani ambacho kimejiri. Sina maneno mengi ya kuzungumza, endelea kufuatilia HBTV. HBTV burudani kwa wote. Hawa ni mashabiki wa Simba, wenyewe wanakwambia wana jambo lao majira hayo ya saa ngapi hiyo? Ya saa 11.
Kubwa. Sisi ni washabiki wa Simba, lazima tufurahie.
Unafurahia?
Hey, yani.
Wewe unafurahia nini labda leo?
Furahia usajili wetu, tumesajili vizuri na tumejipanga vizuri kwa mashindano yote yote.
Lakini ligi kuu inakaribia kuanza.
Sawa.
Mtibwa kutii mashaka.
Mtibwa ni timu mashaka kwa sababu sisi timu yetu tunahakika na timu yetu.
Itapigwa na nani?
Dakika ya 48. Dakika 58.
Dakika 58.
Peter Banda.
Dakika
anapokea vizuri Peter Banda. Peter Banda kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison anapiga ndefu kwa pale. John Raphael Bocco. Boko na
Boko!
Boko!
Oye! Hawa ni mashabiki wa soka wa klabu ya Simba, wamedamshi kweli kweli, na wenyewe wanayo haya ya kukwambia ya kwamba tusubiri na dakika 90 tutajua ni kitu gani ambacho kimejiri. Sina maneno mengi ya kuzungumza, endelea kufuatilia HBTV. HBTV burudani kwa wote. Hawa ni mashabiki wa Simba, wenyewe wanakwambia wana jambo lao majira hayo ya saa ngapi hiyo? Ya saa 11.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.